Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Shalom.
Shalom, shalom.
Tunatamani uzungumzie kidogo Agape Gospel Band baada ya safari ya mwisho ile ambayo mlikuwa mmesafiri.
Tunamshukuru Mungu, tumeenda Kenya, tumerudi kwa amani salama. Mambo yalikuwa mazuri pia. Tuliona mkono wa Mungu. Nashukuru alitupokea vizuri. Ilikuwa ni wiki mbili amazing sana kwa kweli.
For your own experience, umetoka Kenya, umeenda nchi nyingine tofauti na Tanzania. Unadhani ni kitu gani ambacho kimekosekana hapa kwetu Tanzania na tukikifanya kinaweza kikaleta manufaa makubwa sana kwenye mziki wa gospel?
Nawaza TZ tuna kila kitu, lakini bado kiwango cha investment bado tungali investment. Tukijitahidi tena hapo zaidi kuwekeza ubora zaidi wa production zetu, nawaza tutakuwa tuko mbali tena zaidi, lakini hapa tulipo ni pazuri kuliko miaka 5 iliyopita. Yani kitu ambacho naweza nikasema kwenye upande wetu wa Injili. Maana ukiangalia kama event ambazo unazoziona sasa hivi, watu wanawekeza a lot of money. Kwa hiyo unaelewa kwamba tunaendelea kukua. Yeah, na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo glory to God, kwa maana naamini kwamba miaka miwili ijayo atakuwa tena pazuri zaidi. Yep.
Kuna hili swala tunaenda kwenye live recording, tunahudhuria ibada, watumishi wa Mungu wanaandaa ibada kila inapoitwa leo. Lakini tunaona zile nyimbo hazitoki zote. Tunatolewa labda nyimbo mbili au nyimbo tatu. Unaonaje, unazungumziaje ile swala?
Issue kubwa ni production. Tunajua production sasa hivi inabadilika kila kukicha, unaweza ukaamka hivi ukakuta color zimebadilika. Unaweza ukachelewa tu kutoa wimbo ndani ya miezi 3. Mmoja karekodi leo, unakuja kuangalia hiyo video unasema ya kwangu ni uchafu, sitoi, nitakuja baadaye. Naelewa, yani kinakuja kutokea ni changamoto nyingi. Yani production na mambo mengi. Unaweza kukutana tu capturing saa zingine ilizingua kwenye nyimbo ya baadhi. Ya unaona ni bora tu uziweke, maana unaangalia nyimbo na ujumbe mkubwa, ni nyimbo nzuri, lakini ukiangalia kwa production yake haitaenda mahali. Yani wala hata ikienda unaona hautafurahia wewe mwenyewe kuona audio yake wala video. Kwa unaamua uziache utengeneze kwa ibada zijazo.
Kwa upande wenu nyinyi kama Agape, ishawahi kutokea kitu kama hicho alafu mkaamua kurudia zile nyimbo kwenye live recording nyingine?
Yaani hicho kitu cha kawaida. Nawaza kwenye live recording ya juzi tumerudia moja. Tumerudia moja au mbili hivi. Kwa sababu nakuja kujikuta naangalia nyimbo hii, nyimbo na production jinsi ilivyo, unaona hamna. Ndio maana ukiangalia amejibu maombi ya kwanza, ukiangalia na maandalizi production yake Arusha, afu kuja kuangalia Tizdani ambayo tumefanya juzi kati hapa si Upanga, ni vitu viwili tofauti kabisa, kwa sababu kila siku kuna vitu vipya vinaingia kwenye production, kwa hiyo tunataka twende na wakati. Kwa hiyo ndio ukichelewa miezi 3, miezi 6 hujatoa nyimbo, ushachelewa pakubwa. Ndio maana utakutana hata sasa hivi kwa swala la kurelease mambo yameanza kuwa fast, ukutana na watumishi wa Mungu anatoa kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi kwa ajili ya kutembea nao wakati ili kujiandaa na wakati ujao. Yeah.
Tumemzoea Victor Maestro akifanya tu nyimbo za sebene. Je, kuna siku yoyote atakuja kufanya labda worship ama piano ama mziki mwingine tofauti na sebene?
Yeah. Yani sio kwamba tunaimba sebene, siwezi nikaimba worship, siwezi nikaimba aina tofauti nyingine ya muziki. Yani tunaimba, lakini je, nafasi yako ni ipi? Nielewa nafasi yako, itambue nafasi yako. Mimi zaidi nimeitwa kwenye eneo la praise. Kwa hiyo na stick hapo kwa sababu hapo ndo najikuta kwamba nafanya vizuri. Yep.
Ni nyimbo gani ya worship ukitakaga kuomba inakupeleka kwenye uwepo wa haraka sana?
Yeah, kuna nyimbo ya Zoravo sina cha kukurudishia. Hiyo nyimbo naipenda sana kwa kweli. Huwa nikiimba na feel kuna mahali naenda. Sina cha kukurudishia. Ni favorite song yangu kabisa. Yeah.
Kutuimbia japo hata kidogo.
Sina cha kukurudi, Shia e Bwana kwa fadhili zako maishani mwangu, umefanya yaliyo makubwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo